Labda mimi nianze kwa kumshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli kwa maamuzi yake mazito ambayo ameyachukua katika kuhakikisha kwamba mradi huu unaendelea kujengwa kama ilivyokuwa kusudio la Mwalimu Nyerere toka awali. Historia nzima ya jengo hili nadhani limeshapitia mikono ya wakandarasi kama watatu sasa. Mwanzo kabisa walianza Waisraeli wenyewe kwenye michoro pamoja na foundation walianza ikiwa ni pamoja na hospitali ya Bugando. Lakini maamuzi yaliyochukua Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ya kutoa bilioni 15 ili mradi uanze kuendelea kujengwa, nadhani ni maamuzi sahihi sana, kwa sababu kiu ya wanamara ni kuona ndoto ya Mwalimu inatimia. Na mimi na imani kwa namna ambavyo kasi ya ujenzi inavyoendelea, jengo hili linakwenda kukamilika kwa wakati ambao umepangwa. Rai yangu kama wizara tunaosimamia National Housing ni kuwataka tu National Housing waongeze bidii katika kufanya kazi hii, kwa sababu ni wakandarasi ambao wameaminiwa, wamepewa kufanya kazi hii, na mimi na imani sina shaka watakwenda kukamilisha kazi hii vizuri. Tunachohitaji tu ni kuongeza nguvu ili ile hamu ya wanamara, kama ambavyo mkuu wa mkoa amesema, ilikuwa ni kilio chake pamoja na wanamara, na wakamwomba Mheshimiwa Rais akakubali. Sasa haiwezekani jengo limeanza awamu ya kwanza, imekuja awamu ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano lisiishe, tutajiuliza kuna kitu gani hapa. Lakini mimi na imani kwa hatua ambayo imefikia na kwa namna dhamira ya Mheshimiwa Rais ilivyo, ili jengo linakwenda kukamilika na tutamwenzi Mwalimu kwa kuona ndoto yake imetimia. Kwa mimi niseme tu kwa wanamara, na bahati nzuri mimi nilikuwa mkuu wa wilaya hapa, niliona zile bilioni mbili mbili zikija zinaingia mahali zinazama. Sasa hiyo tena itakuwa ni ndoto. Ukipewa bilioni 15 lazima utafika mahala, hata kama haitamaliza jengo, lakini nina imani hatua itakayokuwa imefikiwa na kwa namna ambavyo wanataka kuanza na hiyo wing C ili kuanza kwa jengo la mama na mtoto, kazi itafanyika na matibabu yataanza kufanyika. Kwa rai yangu kwa wanamara waendelee kutoa ushirikiano, na hasa nimshukuru mkuu wa mkoa na timu yake ambao wamekuwa mara kwa mara wanakuja kuangalia progress ya ujenzi inavyokwenda. Niendelee kusema kazi hii kama wizara tutaendelea kuisimamia, kwa sababu tunazo wizara zinazoshirikiana, tunao wa afya, tunao ardhi, lakini tunao TAMISEMI ambao tunafanya kazi hii. Na kwa sababu vifaa vyote almost viko site ambavyo vinatakiwa kwa kazi inayoendelea sasa, sina wasiwasi. Rai yangu ni kazi ikamilike ili ndoto ya mheshimiwa wetu baba wa taifa ambaye amepumzika, basi huko aliko aweze kuwa na amani kwamba ndoto yake Dr. John Pombe Magufuli ameikamilisha na wanamara wanapata matibabu. Na hii itakuwa ni hospitali kubwa, haitatibu wanamara tu, hata mikoa iliyoko jirani pia watapata huduma hapa. Na kama amesema pia itakuwa ni sehemu ya utalii wa tiba, basi tuone kweli hiyo ndoto inafikiwa. Na mimi sina shaka tuzidi kumwombea afya njema Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ili kila anachokianzisha na kukisimamia kwa kukisukuma, hata kama kiwa kimekwama, basi kiweze kufikia hatima yake.
Kwa ufahamu wa mradi huu, huu ni mradi wa hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambayo utekelezaji wake umeanza kama mwaka 77 hivi. Kwa hiyo hapo ulipo ujengo hili na kama ujenzi kwa hatua mbalimbali tangu kwa kama miaka 42. Unakwenda unasimama, umewahi kusimama kwa kipindi cha zaidi ya miaka 7 8, alafu unaendelea tena unakwenda. Kwa hiyo kusema kweli, kwa sisi wanamara tuna ihsani na tuna shukrani ya pekee kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kufanya maamuzi ya makusudi ya kuhakikisha hospitali hii ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere inamalizika. Na hatua ya ujenzi hii kubwa mnayoiona hapa ni hatua ambayo imetokana na maamuzi yake ya makusudi. Alipokuja huku mwaka juzi Septemba 2018, tuliongea na Mheshimiwa Rais tukamwambia ni nia ya wanamara kwamba hospitali hii sasa ipate ufumbuzi. Lakini kwa hizi pesa kila mwaka bilioni 1 milioni 700 kwa jengo hili lisingemalizika. Mheshimiwa Rais akafanya maamuzi, tukapata ridhaa ya kupewa bilioni 15 kwa wakati mmoja ili kuhakikisha kwamba hospitali hii inamalizika. Wakati huo ilikuwa inasimamiwa ujenzi na watu wa TBA, lakini katika pia kutafuta uharaka wa kukamilika jambo hili, TBA ilikuwa inaonekana wana miradi mingi kidogo mno, na ikaonekana tupate mkandarasi mwingine ambaye atafanya kwa ufanisi mkubwa zaidi. Kwa hiyo serikali ikafanya maamuzi ya makusudi, na sasa Mkandarasi wa jengo hili ni National Housing Corporation, kwa maana shirika la nyumba la taifa. Mabadiliko tangu National Housing wamekuja ni makubwa, lazima tuseme ukweli. Mmeanza tangu mwezi wa 8 mwaka jana, huu ni mwezi wa pili, mna kama miezi 6 mpaka miezi 7 tangu mmekuja. Mabadiliko, kasi ya utekelezaji ni kubwa. Sasa sisi kama Wanamara tumekusudia kwamba mwezi wa 3 huu tuanze kutoa huduma kwenye jengo la mama na mtoto, na ifikapo mwezi wa 6 kwa maana ya Juni 2018 hospitali ya rufaa ya mkoa iwe imehamia hapa kwa wingi ya pili, kwa maana awamu ya pili. Ile awamu ya tatu kule itakuja mwisho wa mwaka, kwa maana ya hospitali maalum ya mifupa na magonjwa maalum mengine. Lakini hivi vipande viwili vya mama na mtoto na hospitali ya rufaa ya mkoa tunatarajia itamalizika ifikapo Juni. Mama na mtoto mwezi huu wa 3, mwezi wa 6 hospitali ya rufaa ya mkoa.